Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhal muzammilu qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi warattilil qur'ana tartila. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Inna nashi'ata al-layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila. Inna laka fin nahari sabhan tawila. Wadhkur isma rabbika watabattal ilayhi tabtila. Tuko kwenye Suratul Muzammil ambayo maelezo yake kwa ufupi tulisoma jana. Ya ayyuhal muzammilu, ewe uliyejifunika. Almuzammilu maana yake almultafu bithiyabihi, ni mtu ambaye kajizonga maguo yake yote au kajigubika, kama kalala kajigubika maguo, shuka, blanketi. Wasifu huo ndo anaitwa mtu muzammil. Yuqalu tazammala bithawbihi ay iltaffa bihi wa taghatta. Mtu huambiwa tazammala bithawbihi, linatumika hilo neno tazammala, almuzammilu, atakapokuwa iltaffa bihi wa taghatta, kajizonga hiyo nguo yake yote akajifunika nayo au akajigubika nayo. Wazammala ghairahu idha ghatahu, inawezekana akaambiwa zammala ghairahu, yani kamfunika na mwenzake, yeye na mwenzake kamfunika pamoja. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliitwa hivi kwa sababu ya hali aliyokuwa nayo alipotoka kule kwenye gharu Hira kuja nyumbani na woga aliyokuwa nao, akamwambia mkewe, zamiluni zamiluni, au zamilini zamilini, nifunike nifunike. Kwa hiyo alipokuja malaika katika hali ya kuwa akajifunika, ndo akamwita kwa wasifu huo, ya ayyuhal muzammilu, ewe uliyejifunika. Si wakati wa kulala huu. Ni kama ile ya ayyuhal muddathiru, ina maana moja. Ya ayyuhal muzammilu, ewe uliyejifunika. Ya ayyuhal multafu bithiyabihi, ewe uliyejizonga kwenye maguo yako hayo. Wa asluhu almutazammil wa huwa alladhi talaffafa wa taghatta, asili yake almutazammilu ni mtu aliyejifunika gubigubi. Huwa alladhi, huyu ni mtu ambaye talaffafa, kajizonga wote kwa nguo, wataghata, kajigubika gubigubi. Wa khitabuhu sallallahu alayhi wasallama, kusemeshwa au kuitwa kwake Mtume sallallahu alayhi wasallama bihadha alwasfi, kwa wasifu huu. Kwa nini akaitwa muzammil? Kuitwa kwake Mtume wito huu ya ayyuhal muzammilu, fihi ta'nisun wa mulatafa. Ndani ya lugha iliyotumika Allah ametumia lugha ya upole na lugha ya uliwazi, yani hakumkemea Hakuongea naye kwa lugha ngumu, kamwita kirafiki. Taanisun wa mulatafatu lahu alayhi salatu wassalam, ni kufanyiwa uliwazi na lugha ya upole Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Suhaili, mwanachuoni As-Suhaili amesema, innal araba idha qasadat mulatafa, Waarabu wanapokusudia kusema na mtu kwa lugha ya upole, mulatafatul mukhatabi, wanapotaka kuonyesha upole kwa wanayesema naye, watarki muatabatihi, na wakawa hawataki kuzungumza lugha ya kumkaripia au kumgomba, samuhu bismi mushtaqin min halatihi, huwa wanamwita kwa lugha ya hali atakayokuwa nayo. Kwa mfano analia, wanaweza kaambia wewe unaelia, unalia nini? Ana huzuni, ewe mwenye huzuni, mbona uko hivyo? Kwa hiyo wanazungumza hivyo Waarabu, na Allah akaileta Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo imekuja kwa vionjo vile vile vya Waarabu wenyewe. Huwa wanazungumza hivyo kwa kumwita mtu kwa hali anayokuwa nayo, allati huwa alaiha, hapo anaposema naye ndo yuko nayo. Ka kauli Nabii sallallahu alayhi wasallam li Ali, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema na Ali siku moja akamwambia, hina ghadaba Fatima waqad nama walasaqa bijanbihi at-turab. Mtume Ali alikuwa ni mkwewe, kamuozesha mwanawe, yani Ali kaoa mtoto wa Mtume anaitwa Fatima. Kwa hiyo palitokezea mzozo kama tunavyofahamu maisha ya ndoa kati ya Ali na mkewe Fatima. Kwa hiyo Fatima ni mwanamke kalalamika, malalamiko yake yakafika kwa baba ambaye ndo Mtume. Kwa hiyo Mtume hana budi kuja kutatua tatizo kwenye nyumba ya wanawe. Kwa hiyo Mtume kaja kusema na Ali akaambia, kum aba turab. Yani wakati huo Saidina Ali ana tuseme mchanganyiko wa hasira, majonzi, hana cha kufanya, anagaragara kwenye mchanga. Kwa hiyo Mtume kuja kumkuta mkwewe yuko katika hali hiyo, akamuita kwa hali aliyonayo, kum ya aba turab. Aba turab itakuwa na maana baba wa mchanga, lakini mtu kalala chini ndo akamuita hivyo, simama ewe Abu Turabi, baba wa mchanga. Isharan bi annahu mulatafa lahu. Hii inaonyesha kaongea naye kwa lugha ya upole, hakumkaripia kama sisi tunavyofanya. Ikija kesi ya watoto, wewe ni baba wa mtoto wa kike, utampendelea mwanao. Yeye kamuita yule mkwewe kwa lugha ya upole, anyoshe au atatue mushkeli uliopo. Wa ghaira itabin alaihi, lugha aloitumia kumwita sio lugha ya kumgomba au kumkaripia, kamwita kwa lugha ya upole. Walfaidatu thania, na faida ya pili ya matumizi ya maneno kama haya, atanbihi. Lugha hii ikitumika huwa ni tanabahisho, tunatanabahishwa likulli mutazammilin raqidin lailihi. Huyu anayeitwa muzammil anaweza akawa ni mtu wa kawaida yoyote yule ambaye kalala wakati wake wa usiku na akawa mwenyewe kajifunika vizuri. Siku za baridi mtu anaweza akatafuta shuka, shuka akaona nyepesi, akatafuta blanketi akajitupia mwili mzima. Kwa hiyo anakuwa anaitwa muzammil. Litanbihi ila qiyami llaili wa dhikri llahi taala. Ameambiwa mtu kama huyu aliyelala kajifunika gubigubi, aache kulala na kujifunika, asimame wakati huo wa usiku kwa ajili ya kufanya ibada na kumtaja sana Mola wake subhanahu wa ta'ala.
Liannahu lismu almushtaqu min alfi'li, kwa sababu ni jina lililotoholewa kwenye kitenzi, kitendo. Kitendo ni kulala ukajifunika. Sasa unaambiwa achana na mambo ya kujifunika funika, simama ufanye ibada. Yushtaraku fihi almukhatab wa kullu man ittasafa bitilka sifa. Neno hili linaweza kuwa likatumika kwa yule anayesemezwa na kila mtu ambaye ana sifa ya huyo aliyesemezwa. Yeye ndo kaitwa hivyo kwa sababu ya hali ya kujifunika, lakini hili neno linaweza likatumika kuitwa mtu aliyejifunika yoyote, muzammil. Wa sababu hadha tazammuli, na sababu ya kujifunika huku alikokuwa kajifunika Mtume, maruya fi sahihi, ni hadithi iliyosimuliwa katika Sahihi Bukhari, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, lamma jaahu Jibril wa huwa fi ghari Hira, alipojiwa na Jibril kule kwenye pango la Hira, hiyo siku aliyopewa utume. Fi ibtidai alwahyi, siku ya mwanzo aliyoanza kuletewa wahi duniani, vituko alivyoviona. Rajaa ila Khadijati yurajifu fuaduhu, Mtume alirudi kwa mkewe Khadija, moyo unadunda sana, moyo unapiga kwa kasi, kwa sababu kafanyiwa vitu vinatisha, vitendo alivyoviona hajapata kuviona katika maisha yake. Kwa hiyo karudi nyumbani na woga, moyo unapiga sana, temperature imepanda, kama ana homa kali hivi. Faqala, akasema kumwambia huyu mkewe, zamiluni zamiluni, sijisikii vizuri, nifunike nifunike nifunike. Kwa hiyo katoka huko kwenye ibada zake, kaja nyumbani, anamwambia mkewe nifunike. Laqad khashitu ala nafsi, nimekuja siko sawa, niiogopia nafsi yangu, naiogopea nafsi yangu kwamba huenda labda nimedhurika. Wa akhbaraha bima jara, Mtume akampa habari, akamjulisha mkewe kilichojiri huko anakotoka, nimeona hivi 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 hivi, kwa hiyo naogopea isijekuwa nishadhuriwa na viumbe wabaya. Fanazalat, ndipo ilipoteremka hiyo, keshafunikwa, ndo kaja tena Jibril akamteremshia aya hizi, ya ayyuhal muzammilu, ewe uliyejifunika funika, ya ayyuhalladhi talaffafa biqatifati, ewe uliyejifunika kwa maguo yako hayo mashuka yako, wattajaa fi zawayati baitihi, ewe uliyelala kwenye nyumba yako. Waqad ashbaha man yuathiru rahata wasukuna, lugha iliyotumika inafanana na kusema na mtu ambaye kaja nyumbani kwake kupumzika, kutafuta utulivu wa nafsi, katoka huko kavurugwa, kwa hiyo kaja nyumbani kutafuta nafasi ya kupumzika na kutulia. Kalala kajifunika kwa sababu anataka kurelax, ndo akaitwa ya ayuhal muzammil qumil laila illa qalila. Wa yuhawilu takhallus mimma kullifa bihi min muhimmati al-umuri, wasifu waliokuwa nao ni kama mtu anayetaka kujaribu kukwepa jukumu alilokalifishwa nalo katika mambo muhimu aliyopewa. Huko alikotoka akapewa jukumu, wewe ni mjumbe wa Allah, unatakiwa uwaonye watu, jamaa zako wanafanya sivyo, tabia zao sio nzuri, warekebishe. Sasa ana jukumu kapewa, karudi nyumbani, kaja kulala, anataka kupumzika kidogo. Tukaambiwa kwanza, huu sio wakati wa kulala, ushapewa jukumu, unatakiwa usimame kulifanyia kazi. Qumi laila illa qalila, umepewa agizo jengine hili, qumi laila, simama usiku. Bila shaka mchana keshafanya aliyoyafanya, usiku atataka sasa apumzike. Akaambiwa qumi laila, usiku simama, simama usiku.
Illa qalila, isipokuwa muda mchache tu ndani ya usiku wako wewe ndo utapumzika. Qumi laila, simama usiku, illa qalila, isipokuwa muda mchache ndani ya usiku ndo upumzike. Yani maana yake da tazammula watalafufa, achana na mambo ya kujizongazonga nguo na kujifunika funika. Si wakati wa kulala huu, we una kazi, una jukumu. Wanshat lisalati laili, changamkia sala za usiku. Huu usiku we ambao unaona upumzike, simama usali kwa ajili ya Mola wako. Wanshat lisalati laili, changamkia suala la kusali usiku. Walqiyami fihi saatin fi ibadati rabbik, tumia muda mwingi, saa nyingi za usiku katika kumwabudu Mola wako. Litastaidda liamrin jalilin, litastaidda lilamri ljalili. Kitendo hichi cha kutumia usiku ni maandalizi kwako, ni kujiweka vizuri ya kufanya jambo tukufu katika jambo ulilopewa. Walmuhimmati shaqa, na umepewa jukumu kubwa zito lenye mashaka. Ili ulimudu jukumu hili liwe jepesi, tumia wakati wa usiku kuongea na Mola wako, kufanya ibada za usiku. Ukifanya ibada za usiku zinakuepesishia majukumu yako ya mchana kuwa mepesi. Ala, ieleweke kwamba wahiya tablighi da'wati rabbika linnasi, jukumu kubwa gumu ulilopewa ni kufikisha ujumbe wa Mola wako kwa viumbe wake. Wanaokosea uwaambie hili halitakiwi, mnakosea. Waliokuwa hawajui lililotakiwa uwafahamishe linalotakiwa ni hili, uwaelekeze, uwasimamie. Kwa hiyo hili ni jukumu gumu. Ili liwe jepesi, basi unatakiwa uwe na maandalizi ya kiroho. Na maandalizi ya kiroho ni kutumia vizuri wakati wa usiku. Usali, usome Qur'ani, ulete adhkari mbalimbali za kumtaja na kumtukuza Allah. Ndo unaujenga moyo wako na kuupa ujasiri, uwe na uwezo wa subira kukabiliana na mikiki ya mchana. Watabsirihim bidini aljadidi, jukumu baya na kubwa ulilopewa ni kuwaelekeza watu kwenye dini mpya ambayo hawajaizoea. Dini walionayo ndo haitakiwi. Kwa hiyo unatakiwa sasa uwaelekeze watu kwenye dini mpya ya wao kujisalimisha kwa Mola wao. Thumma wadaha almiqdar alladhi yanbaghi an yusarrifahu fi ibadati llahi faqala. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumwambia simama usiku, usiku ni usiku tu, kumi laila, simama usiku, ila qalila, isipokuwa muda mdogo. Sasa muda mdogo utajulikanaje? Kwa hiyo halafu baada ya hapo wadaha, Allah akamwekea wazi, akamfahamisha almiqdar alladhi, muda ambao yambaghi an yusarrifahu, anapaswa au tumie fi ibadati llahi, katika kumwabudu Mola wake. Ndani ya huo usiku asimame kwa muda gani na apumzike muda gani? Akaelekezwa kwenye aya zinazofuata. Faqala, akasema Allah, simama usiku, nisfahu, nusu yake. Kama usiku una masaa 12, nusu ya 12 ni 6. Kwa hiyo masaa 6 ya usiku yatumie kwa ibada, masaa 6 utapumzika. Inafahamika hivyo eh? Simama usiku, muda gani nisimame? Nisfahu, nusu ya usiku simama kwa ajili ya ibada. Au inqus minhu qalila, au punguza kidogo. Au inqus, au punguza, minhu, kwenye hiyo nusu, qalilan, punguza kwenye nusu kidogo. Sasa ukiambiwa simama nusu ya usiku ni masaa 6, au punguza kidogo, yapunguze kidogo hayo masaa 6 ya kusimama ili uongeze masaa ya kulala.
Au zida alaihi, au zidisha kwenye hiyo nusu. Kama nusu ni 6, basi ongeza muda wa kusimama, punguza muda wa kulala. Hii inategemeana na mood ya mtu. Umeshindaje kutwa hiyo na umechoka kiasi gani? Ukijisikia leo nataka nipate muda mwingi wa kupumzika, basi wewe punguza muda wa kusimama, uongeze muda wa kupumzika. Ukijisikia leo niko mchangamfu, naweza kusimama zaidi, ongeza muda wa kusimama, punguza muda wa kulala. Nisfahu au inqus minhu qalila, simama nusu ya usiku au ipunguze kidogo hiyo nusu ya usiku, au zida alaihi, au iongeze hiyo nusu ya kusimama. Yani qum lisalati, simama kwa ajili ya sala, wal ibadati, na kwa ajili ya ibada, nisfa laili, nusu ya usiku itumie kwa ajili ya ibada. Au aqalla minan nisfi qalilan, au ipunguze kidogo kwenye hiyo nusu ya kusimama, uiongeze kwenye nusu ya kulala. Au akthara minan nisfi, au siku nyingine ongeza zaidi ya hiyo nusu katika muda wa kusimama, upunguze muda wa kupumzika. Walmuradu, na makusudio ya kupewa hizi option tatu, an takuna hadhihi saati tawilati bihaithu la taqillu ani thuluthi al-laili. Hisabu waliopewa hizi saa za kufanya ibada hazitakiwi zipungue kwenye thuluthi ya usiku. Thuluthi ni sehemu moja ya tatu. Kama usiku una masaa 12, basi masaa 4 ndo thuluthi yake, 6 ndo nusu yake. Nusu ni moja katika mbili, thuluthi ni moja katika tatu. Kwa hiyo isipungue thuluthi ya usiku katika muda unaotakiwa kufanya ibada. Wala tazidu ala thuluthaini, wala usizidishe zaidi ya thuluthi mbili. Hapo zinacheza hizo thuluthi thuluthi. Isizidi muda wa kusimama zaidi ya thuluthi mbili, angalau thuluthi moja awe kapumzika. Akigawa sawa sawa ni 6 kwa 6. Akisema kaongeza, asija akaongeza zaidi ya thuluthi mbili, apate na muda wa kupumzika vile vile. Qala Ibn Abbas, na amesema Bwana Abdullah ibn Abbas, inna qiyama al-layli kana faridatun ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, hichi kisimamo cha usiku kwake yeye mtume kilikuwa ni faradhi, kama sisi tulivyofaradhishiwa Ramadhani, tulivyofaradhishiwa sala tano, na yeye kusimama usiku kwa amri hii ilikuwa ni wajibu, faradhi. Liqaulihi, kwa sababu ni agizo, ni kauli ya Allah, qumi laila, it's an order, amri, simama usiku. Kwa hiyo kwake ilikuwa ni wajibu. Thumma nusikha biqaulihi ta'ala, halafu wajibu huu ukaondoshwa, ukafutwa kwa kauli yake ya Allah kwenye aya ya mwisho ya sura hii, faqra ma tayassara minhu wa aqimu salata wa atu zaka. Sasa basi fanya tu, mradi usiache moja kwa moja, lakini si lazima tena iwe thuluthi mbili au vipi, alimradi usikose muda katika usiku kufanya ibada. Ikafutwa kauli ya aya za mwanzo kwa kauli ya aya ya mwisho ya sura hii. Wa kana baina awwali hadhihi alwujubi wa nuskhihi sanatun, wanasema wanawachuoni, amri hii ya uwajibu wa kusimama usiku mpaka ilipokuja kufutwa kwake ilichukua muda wa mwaka mmoja, na ndio maana nikasema hii ni kama recruitment course, ni kama depu, amenolewa akaandaliwa ili apate kutoka ule uvivu uvivu, kupenda kupumzika pumzika, ajizoeshe na jambo gumu muhimu ambalo litamgharimu yeye mambo mengi.
katika maisha. Kwa hiyo kwa muda wa mwaka mmoja alikuwa na zoezi la lazima kusimama usiku kwa muda usiopungua thuluthi mbili. Siku nyingine akijisikia kachoka sana, anaongeza muda wa kulala kidogo. Akijisikia leo niko vizuri, anaongeza muda wa kusimama kidogo kwenye ile nusu ambayo ndo amri ya kwanza. Wa hadhihi hiya suratu allati, hii ndo sura ambayo Suratul Muzammil ndo sura ambayo nasakha akhiruha awwalaha, mwisho wa sura umefuta hukumu ya mwanzo wa sura. Agizo lililokuja mwanzo wa sura limefutwa mwisho wa sura yenyewe. Ndo sura hii pekee ilofanya hivyo. Haithu rahimallahu almu'minin, hii ni kwa sababu Allah aliwarehemu, aliwahurumia waumini. Maana ilokuwa wajibu kwa mtume na wale wanaosilimu, anawaambia na nyinyi wajibu wenu ni kama ninavyoamrishwa mimi. Kwa hiyo kama kusimama usiku ilikuwa ni wajibu kwa mtume, na kwa waumini wote ilikuwa ni wajibu. Usiku hamna kulala, Sheikh. Mchana hangaika na maisha na mambo mengine, usiku uwewe na Mola wako mnaongea. Inafahamika hivyo. Usimtupe, usimtelekeze Mola wako, uwe karibu naye. Wewe muumini kweli. Maana utakutana na changamoto nyingi za makafiri, ili uzimudu, wewe na Mola wako muwe karibu. Qur'ani unaisoma, unaihifadhi moyoni. Likitokea la kutokea, inakuja aya muwafaka ya kukuelekeza, kwa sababu unaisoma mara kwa mara ile Qur'ani yenyewe. Aya inakuja pap, unatakiwa ufanye hivi. Ndio wepesi wenyewe huu. Tunafahamiana hapo? Unatakiwa uchukue hatua hii. Qur'ani uisome mara kwa mara, iwepo karibu moyoni, iwe inakuongoza kwenye majukumu yako ya kila siku. Kama unaisoma siku ya hitima tu kafa mtu tena out of concentration, hufahamu kitu, haiwezi kukuongoza. Inafahamika vizuri. Kwa hiyo aliwarehemu Allah waumini baada ya juhudi walioifanya kwa mwaka mmoja. Fa anzala takhfifa alaihim, akateremsha takhfifu kuwateremshia waumini, biqaulihi, kwa kauli yake mwisho wa sura hii, inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthai llaili wa nisfahu wa thuluthahu. Mola wako anajua kwamba unajipinda mno wewe na wafuasi wako kwa kusimama usiku kwa ajili ya ibada, nusu ya usiku au thuluthi mbili au thuluthi moja. Adna min thuluthi inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthai llaili, Mola wako Muhammad anajua kwamba unasimama zaidi ya thuluthi mbili za usiku au karibu ya thuluthi mbili za usiku. Anajua kwamba una magumu hayo, taklifu hiyo. Wa nisfahu, siku nyingine unasimama nusu ya usiku. Wa thuluthahu, na siku nyingine unasimama thuluthi nzima ya usiku. Mola wako anajua. Wa taifatun min alladhina ma'aka, na hufanyi hivi peke yako, unafanya hivi weye na kundi kubwa la watu walio pamoja na weye, wafuasi wako. Anajua Mola wenu shida ya zoezi hili. Kwa hiyo akamwepesishia kwa kuambia faqra'u ma tayassara min alqur'ani, kuanzia sasa tumieni japo muda mdogo musome Qur'ani kiasi kitakachowezekana. Ukisema nitasoma juzuu moja, juzuu moja haifiki hata dakika 20 ushaimaliza kama ni msomaji mzuri. Unasoma juzuu moja dakika 20 au 30, hata ichukue saa nzima. Lakini soma Qur'ani, usiache moja kwa moja usiku kuisoma Qur'ani. Na inapendeza hasa ukiisoma kwenye swala zako za usiku. Kwa hiyo kama kila siku utakuwa unasoma juzuu moja usiku, baada ya mwezi ushahitimisha hitima nzima. Kila siku juzuu. Wengine wana afford kusoma juzuu 3 usiku. Kwa hiyo kwa siku 10 tu keshamaliza hatima nzima ya Qur'ani. Qur'ani inakuwa inamzoea, anayo karibu, inamuongoza kwenye mambo yake mbalimbali. Tukio lolote kubwa, dogo, zuri, baya, la kheri, la shari, kama Qur'ani iko karibu, inakuja aya muafaka pahala pa tukio, inakuongoza hapa fanya hivi. Ndio maana wakapewa hilo zoezi.
Naam, qumi laila illa qalila, simama usiku isipokuwa muda kidogo tu. Nisfahu au inqus minhu qalila, muda wenyewe wa usiku iwe nusu ya usiku au punguza kidogo kwenye hiyo nusu ya kusimama, au zida alaihi, au ongeza zaidi ya nusu ya usiku. Waratili alqur'ana tartila, jambo muhimu la kulifanya huo wakati wa usiku, isome hii Qur'ani vizuri. Kuratil maana yake ni kuisoma Qur'ani kwa ahkami zake. Panapo mada unaweka mada, kwenye shada unaweka shada, ili neno ukilitamka ije ile maana iliyokusudiwa hasa. Neno katika mizani ya wanaita tasarruf, sarfu, linaweza neno likatamkwa kwa toni kama tatu au nne, lakini kila unavyobadilisha ujenzi wa neno maana inabadilika. Kwa hiyo kama Qur'ani imekuja hapa pamewekwa shada, ukaiondoa shada, inawezekana maana ikaja ile ile, lakini ikawa na wepesi kidogo, kwa sababu wenyewe watu wa fani wanasema ziyadatun fil mabna ziyadatun fil maana. Jengo la neno likiwa linanyongeza maana yake, na maana yake huwa inanyongeza vile vile. Sasa ukiondoa ile nyongeza, umepunguza kwenye jengo la neno na maana yake itakuja tofauti. Kwa hiyo kaambiwa waratilil Qur'ana tartila, hii Qur'ani kama ilivyoteremshwa isomwe vivyo hivyo kwa umakini wa hali ya juu, ili makusudio yaweze kupatikana. Waratilil Qur'ana tartila, isomwe Qur'ani kwa tartili, kwa vipimo vyake, harufu kwenye neno zitimie, irabu zije sawasawa. Iqra'il Qur'ana, soma Qur'ani. Athnaa qiyamaka fil laili, wakati unaposimama usiku. Qira'ata tathabuti wa qira'ata tathabutin wa ta'udduhu wa tahammul, uisome Qur'ani vizuri, kisomo ambacho kitaleta maana iliyokusudiwa, na ujizoeshe uhifadhi hiyo hivyo, maana malengo yapatikana. Liyakuna auna laka, ukiisoma Qur'ani vizuri ikajikita moyoni, Qur'ani siku zote inakuwa ni msaada kwako. Ala fahmi alqur'ani wa tadabburihi, utakuwa unaifahamu vizuri na itakuwa wewe umeizingatia moyoni. Kila pahala itakapohitajika kutumika inakuja unaifanyia kazi vizuri. Qala al-Khazin, amesema mwana wa chuoni Al-Khazin, lamma amarahu ta'ala biqiyami al-laili, Allah alipomwamrisha mtume wake kusimama usiku, atba'ahu bitartili al-Qur'ani, amemwambia jambo la kufanya kwenye hicho kisimamo chake cha usiku, kwamba jambo muhimu zaidi ni kuisoma Qur'ani. Hata yatamakanu almusalli, mpaka ajikite yule anayeswali akaitumia hiyo Qur'ani kwenye swala yake, ajikite mwenye kusali fi hudhuri alqalbi, katika kuiweka hiyo Qur'ani anayoisoma moyoni. Yani umesimama unasoma, uwe unafahamu nini unachokisema. Pakuamrishwa ujue ninaamrishwa, pakukatazwa ujue hapa ninakatazwa. Yani iwe imo ipo karibu moyoni ile maana ya Qur'ani. Usisome tu kwa mazoea, maana yake hufahamu. Kwa hiyo ukisoma usiku na kama unaifahamu maana, inajikita zaidi moyoni na inakuwa iko karibu. Popote inapohitajika inakuja, inakusaidia, unaitumia. Kwa hiyo ukiisoma katika wakati wa usiku unaizoea zaidi Qur'ani, watafakuri wa taamuli, na utakuwa na uwezo mkubwa wa kufikiri na kuizingatia fi haqaiqil ayati wa maaniha. Utakuwa una uwezo wa kuzingatia na kufahamu uhakika wa aya ilivyokusudia na maana yake. Kadiri ukiisoma usiku inakuwa kwako ni rafiki zaidi, inakuzoea na wewe unaizoea. Kwa hiyo kitu ambacho uko nacho karibu kitakuwa ni msaada wako kila wakati unapohitajika. Fa inda alwusuli ila dhikrillahi, kwa hiyo unapofika mahala pa kumtaja Mwenyezi Mungu, yastashiru qalbuhu Azamatallahi wa jalalihi. Kwenye Qur'ani ukifika mahala pa kumtaja Allah, moyo wako unakuwa na uwezo mkubwa wa kuufahamu ukubwa wa Allah, kama vile mtu alivyokuwa na mtu anayemtegemea sana. Huyu bwana ni bodyguard mzuri, mashaati ipo, kajifunza Korea unaona, au China kwenyewe, yani huna woga ukiwa naye, unajua hapa nimefatana na mtu wa maana, kwa sababu unajua uwezo wake. Kwa hiyo na huyu Allah unapolitaja jina lake wakati unasoma Qur'ani usiku, unajua uko naye karibu, uwezo wake unaufahamu, huogopi lolote la kuogopesha, wala humhofu yoyote anayehofiwa na watu. Wewe unaye mkubwa zaidi, mahusiano yako na yeye yapo karibu, unahisi hasa kama ananiona hapa nilipo, ananisikia ninayosema. Kwa hiyo jizoeshe uwe hivyo, wewe na Mola wako muwe karibu. Kwa hiyo unauona utukufu wa Allah ukiisoma Qur'ani wakati wa usiku, basi utaona faida yake. Wa inda dhikri alwadi, na ukiisoma hiyo Qur'ani usiku ukitaja yale makamio ya Allah au ahadi za Allah, kaahidi pepo, msamaha na hivi, ukizikuta aya kama hizo zilizotaja waadi wa Allah, mambo mazuri aliyoyaahidi, walwaidi au makamio yake, mambo ya shari aliyoyaahidi, ukisoma vitu hivi wakati wa usiku kwenye Qur'ani, yahsulu lahu rajaa wal khawf, moyo wako unakuwa unajengeka na matumaini na woga. Pale pa matumaini, matumaini yako yatakuwa makubwa zaidi, na pale pa woga, woga wako utakuwa mkubwa zaidi, kwa sababu unayemwogopa unahisi, unajua yuko karibu, na unayetumaini mazuri yake unajua pia yuko karibu. Kwa hiyo Qur'ani ya usiku ina athari nzuri sana kwa mtu mwenye kuihifadhi na akawa anaitumia wakati huo wa usiku. Wa inda dhikri alqasas, na wakati huu wa usiku unaposoma visa, mfano kadhabat adun almursalin, watu wa Adi walikadhibisha mitume. Inakuja ile picha kama na wewe uliishi huo wakati wa akina Adi. Kile kisa kikisomwa kinakupa wasifu wa watu hao halisi walivyokuwa. Kwa hiyo unajihisi una maarifa ya kujua mambo yaliyotendeka wakati huo kama wewe uliishi nao watu hao wakati wa kusoma visa alqasas. Wal amthala, au ukisoma mifano aliyopiga Allah kwenye Qur'ani wakati wa usiku, yuhsalu lahu al-i'tibar. Ukiisoma ile mifano iliyomo kwenye Qur'ani, moyo wako unakuwa na mazingatio makubwa. Yani ile mifano unaifahamu hasa, hapa Allah kakusudia kitu cha msingi kikubwa. Fayastanira alqalbu, kwa hiyo moyo huwa unapata nuru, unapata mwangaza wa kuonea mambo mbalimbali ya kimaisha. Binuri maarifatillahi, kwa nuru ya kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiisoma Qur'ani vizuri, basi neema zote hizi unakuwa unazipata. Walisra'i fil qira'ati yadullu ala adami alwuqufi ala almaani. Yule mtu mwenye kusoma Qur'ani mbio mbio, hii inaonyesha dalili ya kwamba huyu hazingatii chochote anachokisoma, kwa hiyo hapati faida yoyote kwenye hii Qur'ani. Lakini anayesoma Qur'ani kwa tartili kama alivyoambiwa, kila kitu kinakaa mahala pake. Ukipiga mbio, huwe kimada wala shada wala nini, vyote havikai vizuri. Kwa hiyo hata concentration inakuwa inapungua, maana unakosa kuitambua. Lakini ukiisoma kwa tartili kama ulivyoelezewa taratibu, na huku unazingatia, faida zote hizi unazipata. Mchana wako ukiishi, we unakuwa mtu mwingine kabisa, tofauti na watu ambao hawafanyi kama unavyofanya wewe. Fadhahara bidhalika, kwa hiyo imedhihiri kwa agizo hili, anna almaqsuda, kwamba kilichokusudiwa mina tartili, katika kusoma Qur'ani kwa tartili, innama huwa huduru alqalbi inda alqiraa. Kusoma Qur'ani kwa tartili ni kwamba unapoisoma Qur'ani moyo wako uwe hadhir, Uwe unazingatia unachokisema, isiwe kwamba unasoma kwa mazoea tu. Usome kwa mazingatio. Faida zote hizi ndo utakapozipata. Wakad kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, yaqta alqiraata harfan harfan, akisoma mwenyewe usiku anakata katika usomaji wake, harufu moja moja inasikilikana. Ukichanganya maneno huwezi kusikia harufu nyingine, kama unasikiliza lugha ya Kijerumani na wewe huielewi. Umefahamiana eh? Lakini anakata harufu moja moja inasikika, ndo kama vile unavyosikia wasomaji wazuri wanavyosoma. Fe inatoka fe, kafu inatoka kafu, lamu unaisikia lamu, unatofautisha kati ya he na he. Hivi ndo unavyoifahamu maana yake. Ukipiga tu spidi, pengine pa he utaweka he, pa he itakuja he, na mambo mengine yote yanakorogeka na maana hutoipata. Lakini soma kwa tartili, kwa mazingatio, na uzingatie maana, faida nyingi unazipata. Bora usome nusu juzuu huo wakati wako wa usiku, lakini wewe umesoma vizuri, umepay concentration, kuliko kusema unasoma juzuu 5 lakini hukufahamu chochote. Soma vizuri kwa mazingatio, utapata faida nyingi kuliko kupiga speed supersonic halafu hukupata faida yoyote. Yani akisoma Mtume sallallahu alayhi wasallam, yaqta'u alqira'ata harfan harfan, anakatakata kisomo chake kwa kuitofautisha herufi moja moja anapoisoma, unaisikia kila herufi. Yani yaqra'u alqur'ana bitamahuli, anaisoma Qur'ani taratibu, herufi zote anazipa haki yake. Wayukhriju alhurufa wadihatan, anazitoa zile herufi wazi wazi zinasikika. Hapa katamka zee, hii ni dhali, hii sini, hii shini, unazisikia. La yamuru biayati rahmatin, kusoma kwake Mtume alikuwa hapiti kwenye aya ya rehema, aya inayozungumza rehma za Allah, illa waqafa wa saala. Akisoma aya inayozungumza rehma za Allah, basi mwisho wa aya atasimama amuombe Allah rehema zake. Wala yamuru biayati adhabin, na akisoma akipita kwenye aya inazungumzia adhabu, waqafa, anasimama, wayataawadh, anajikinga na hiyo adhabu. Sema Mola wangu nikinge na hii adhabu, istiri nisije nikawa miongoni mwa hawa. Anafanya hivyo, hana haraka katika kusoma yake, anasoma harufu zote zinasikika, na halafu akikuta maana ya hapa ni rehema ya Allah, anaomba na mimi niwemo katika watakaorehemewa. Akikuta panazungumzwa habari za adhabu, anajikinga, mimi nikinge katika watakaokuwa wenye kuadhibiwa. Thumma, kesha, baada an amarahu taala biitrahi naumi, baada ya Mola wake kumwamrisha aukatae usingizi, asipende kulala, wa qiyami laili, na akamwamrisha asimame usiku, wa tadabburi alqiraa au alqur'ana wa tafahumihi, na kumwamrisha hii Qur'ani uisome kwa mazingatio na uifahamu. Intakala, akaelekea Allah kwenye maongezi mengine, bibayani asababi, kwa kumbainishia sababu kwa nini nimekuamrisha ufanye hivyo. Sababu fi hadhihi alawamiri thalatha, sababu ya kumpa amri hizo tatu akampa baadaye kwa kusema amefuatisha kumpa sababu ya kumwamrisha amri hizo za kusimama usiku na kusoma Qur'ani kwa mazingatio. Dhatu taklifi subi wa shaqi, amri alizopewa ni amri za uwajibikaji. Takalifu maana ni uwajibikaji, wajibika kwa kufanya jambo hili. Tena uwajibikaji wenyewe ni wa mashaka, manake umechoka, lakini unaambiwa jinyime usingizi, fanya hili. Usingizi usiupe kipaumbele, kipaumbele iwe jambo hili. Kwa hiyo ni jambo la mashaka sana, umejituma mchana kutwa, ushasumbuliwa na watu, alafu usiku wakati wa kurelax unaambiwa hapana kurelax kiasi hicho, fanya jambo hili.
Kwa hiyo kapewa amri hiyo, inaonekana ina usumbufu, lakini faida yake ni kubwa na muhimu sana. Faqala, Allah akamwambia sababu ya kumpa jukumu hilo, inna sanulqi alaika qawlan thaqila, tunakutaka uwe na maandalizi ya kutosha, ujifanye kuwa tayari, kwa sababu inna sanulqi alaika, sisi tutakupa, au sisi tutatupa kwako wewe, tutakutupia qawlan thaqila, tamko zito, tunakupa jukumu gumu. Ili umudu kulitekeleza hili jukumu, lazima uwe na maandalizi ya kutosha, lazima uwe na mazoezi magumu. Jukumu gumu, kauli nzito tunayokupa. Kwa hiyo lazima na wewe mwenyewe uwe mzito uweze kumudu mashaka ya hii kauli. Yaani maana yake sanunzilu alaika ya Muhammadun, tutakutuma ewe Muhammad kwa kukuteremshia kalaman, maneno, maagizo yetu. Tunaweka maagizo yetu kwako uyafikishe kwa watu watata. Kwa hiyo tunataka kukupa maagizo yetu adhiman jalilan, maagizo makubwa matukufu. Lahu haibatun wa rawatun wa jalalun, maagizo tunayokupa yana haiba, yanahitaji wara, uungwana, wa jalal, halafu yanahitaji yakae kwa mtu mtukufu, kwa sababu mambo yenyewe ni matukufu. Kwa hiyo hebu jiandae, ubebe hii hali, uwe ni mtu mwenye uhusika na uhalisia wa kufanya jambo kubwa tukufu gumu kama hili. Liannahu kalamu lmaliki lallam, kwa sababu maneno utakayopewa ni maneno ya mfalme mwenye kujua kila kitu katika ulimwengu huu, ni maneno ya Allah. Qala alimamu, amesema alimamu Alfakhru Razi, walmuradu, makusudio ya kuambiwa hivi, tutakupa kauli nzito, tunakupa neno gumu. Walmuradu, makusudio yake, min kaunihi thaqila, neno atakalopewa kuwa ni gumu au zito, huwa idhami qadarihi, suala lenyewe lina cheo kikubwa, thamani yake ni kubwa, na kila kitu kinachokuwa na thamani kubwa basi pia huwa kinahitaji gharama. Tunauza mihogo, mapapai tunaolima kwenye mabonde yetu hapa, lakini watu wanauza vitu vyenye thamani kubwa. Anauza mtu dhahabu, fedha, tanzanite. Ufanani wewe na kilo zako 100 za viazi au za muhogo au za tungule, na anayeuza robo kilo tu ya dhahabu yake. Lakini gharama za kupita, kutembea, kuuza hiyo dhahabu robo kilo, gharama zake ni ngumu, kwa sababu watu wakijua una mali kubwa na maisha yako pia yamo hatarini. Au si kweli jamani? Watu wenye dili kubwa kubwa kama hizo wana hofu, lazima uwe na bodyguard, uwe na hivi, uwe na hivi, simanzi moja kwa moja. Na wakijua watu huyu analala na mali nyingi humo ndani, hata usalama wako uko hatarini usiku. Sasa wewe unapewa jambo kubwa la gharama, la thamani, lina changamoto, lazima ujiandae, uwe una afford kulimiliki jambo lenyewe. Tutakupa jambo kubwa muhimu. Wajalalati khatarihi, jambo lenyewe ni tukufu, lenyewe ni tukufu, lina utukufu lenyewe. Wa kullu shay'in nafasun wa idhamu khatarihi wa azma khatarihi, jambo lolote ambalo ni kubwa tukufu halafu pia lina thamani kubwa, fahuwa thaqil, basi jambo hilo ni zito. Jambo lolote tukufu kubwa lina thamani, basi ujue hilo jambo ni zito. Wa hadha maana qauli Ibn Abbas, na hii ndo maana ya kauli ya Ibn Abbas alivyosema qaulan thaqila. Qaulan thaqila yani maana yake kalaman azima, tunakupa maneno matukufu, maneno makubwa. Ndo unaona pamoja na utukufu wa maneno, wengine ndo wameandaa jeshi wakampiga vita. Hawakuona ule utukufu, kheri itakayopatikana, vita, maisha yake yote ni vita, anapigana na watu. Kwa hiyo kweli ni maneno mazito aliyopewa. Wakila, na imesemwa, walmuradu, makusudio ya qaulan thaqila, ma fi lqurani min alawamiri wannawahi, ni yale yaliyomo ndani ya Qurani, ujumbe wake Qurani Una maamrisho, una makatazo. Sasa amri zikija, wanaamrishwa watu, na watakuwa watu wanaamrishwa mambo ambayo hawajayazoea, hawayapendi, watachukia. Au nawahi, makatazo, wanakatazwa watu ambayo ndo mambo yanayowaweka mjini, mambo muhimu kwa uchumi wao, mambo muhimu kwa utamaduni wao, wanayapenda, wameyazoea. Kwa hiyo kweli na mambo haya ni magumu kuja kubadilisha utamaduni na mila ya watu. Wengi huwa hawaridhiki hilo. Hata Firauni ndo maana akasema in hadhani la sahirani, Musa na Harun hawa ni wachawi tu. Yuridani an yukhrijakum min ardikum bisihirihima, wanataka wakuondoleeni mila na utamaduni wenu kwenye nchi yenu kwa uchawi wao. Wayadhhaba bitariqatikum almuthla, wanataka wautoweshe utamaduni wenu wa kupigiwa mfano. Mataifa mengine yanakuigeni nyie kwa ustaarabu, huyo anataka uharibu ustaarabu wenu. Kwa hiyo ni mazito kwa sababu thamani yake ni kubwa, lakini jambo lolote hata likiwa na thamani likishuka kwa watu, watu wanagawika, wengine wanalikubali, wengine wanalikataa, wengine wataliunga mkono na wengine watalipiga vita. Kwa hiyo inasemekana ni hivyo kwamba kwenye Qur'ani muna amri na mna makatazo. Allati, amri na makatazo ambayo hiya takalifu shaqa, ni uwajibikaji mgumu, ni takalifu kutoka kwa Allah, lakini kwa waliopewa binadamu inakuwa ni takalifu ngumu, thaqilatun, nzito, ala almukallafina, kwa wale ambao wanakalifishwa, wanawajibishwa. Wa wajhu an-nazm indi annahu mimma amarahu bisalati al-layli fakaannahu qala. Aliyetuandikia tafsiri hii anasema kwa mtiririko wa aya na maana iliyokuja karibu anavyofahamu yeye ni kwamba Mtume ameamrishwa kusimama usiku kwa ajili ya sala, kaannahu qala, kama kwamba Allah kasema, innama amartuka bisalati llaili, weye mtume wangu nimekuamrisha usali sala za usiku, shikamana na sala za usiku. Lianna, kwa sababu mimi sanulqi alaika qawlan azima, nitakupa kauli nzito, kauli kubwa. Sala ndo itakuwa matayarisho yako ya kuweza kuihimili kauli nzito kama hiyo. Wala budda an tasira nafsaka mustaidatan lidhalika alqaul alazim, huna budi uiandae nafsi yako iweze kubeba kauli hiyo kubwa nzito nitakayokupa. Maandalizi pekee ya wewe kufanya ni kufanya ibada za usiku. Wadhalika bisalati laili, ili umudu kubeba jukumu lililopo mbele yako, kubeba hiyo kauli nzito utakayopewa, basi huna budi kusali swala za usiku. Fa innal insana, kwa sababu mwanadamu, idha ishtaghala biibadati llahi, anapojituma kumwabudu Allah mola wake, fil laili au fil lailati adh-dhalma, anapojituma binadamu kumwabudu mola wake katika usiku, kiza kimetanda, watu wamelala, wewe umesimama. Wa aqbala ala dhikrihi, mtu akaacha usingizi akawa anamtaja muumba wake. Watadarraa baina yadaihi, akajinyenyekeza mbele ya mola wake. Istaaddat nafsuhu, inaandalika vizuri mtu huyu nafsi yake, liishraqi wa jalali llahi fiha, kwa ajili ya kupata mwanga wa maisha yake na kupata kuujua utukufu wa Allah. Anaishi akiwa anaujua utukufu wa Allah kwa kupitia zoezi la ibada za usiku. Wa aqulu, shekhe anasema mimi ninasema, wa hadha almaana, maana hii niliyoitoa hapa, latifun fi rabti baina qiyami llaili, ni maana ya ndani ya mtu ambaye anaweza kujifungamanisha na ibada za usiku. Maana ya ndani ni mtu kuwa karibu na Mola wake na msaada wa Mola wake kuwa karibu naye, na wepesi wa kumudu mazito ambayo Allah anayapenda lakini yanakuwa ni magumu kukubaliwa na viumbe. Wa tilawati alqur'ani, na kuisoma Qur'ani. Fa inna Allah ta'ala, hakika ya Allah mtukufu, kallafa rasulahu, amemkalifisha mtume wake, An yad'u nnasa, awalinganie watu ila dinin jadidin. Allah amemwamrisha mtume wake awalinganie watu dini mpya, hawajaizoea, ngeni kwao, walishazoea dini zao za ajabu ajabu za wazee wao huko nyuma. Kwa hiyo hichi alichopewa huyu mtume kwa watu kilionekana ni kipya, kigeni. Kwa hiyo amekalifishwa kuleta jambo ambalo kwa watu ni geni. Fihi takalifun shaqa, kwenye jambo hili la dini hii kuna taklifu ambao kwa watu zitakuwa ni ngumu, kwa sababu zinakinzana na walioyazoea, wanayoyapenda, kwao ni muhimu. Wanatakiwa waondoshe umuhimu wa mambo yao, mazoea yao na mapenzi yao, walete kwenye kitu kingine kipya. Na mabadiliko yoyote yanapoingia kwenye jamii huwa yana gharama. Kwa hiyo ni jambo gumu. Takalifu zilizomo kwenye hii dini mpya shaka, ni ngumu, ala nafsi, kwa nafsi ya binadamu. Wa in yukallifuhumul amala bisharaihi wa ahkamihi, ikiwa mtume huyu kwa amri ya Mola wake atawakalifisha watu ambao katumwa awalinganie wakubali sharia ya dini hii mpya na wazitekeleze hukumu zake. Kwenda kwenye mabadiliko ni jambo linalogharama, ni gumu. Kwa hiyo yeye na wale wanaomkubali waliambiwa lazima wapige tizi, wawe na practice ya nguvu itakayolea nyoyo zao, lile walilopewa jukumu la kulisimamia liwe jepesi kwao. Kwa hiyo hata sisi tukitaka wepesi, njia pekee ni qiyamu laili. Tunatakiwa tuchukue hiyo tenda, tufanye ibada za usiku kadiri ya haja, kadiri ya uwezo wetu. Wala shaka, na hapana shaka, anna mithla hadha takalif, mfano wa taklifu kama hizi, yahtaju ila mujahadatin linnafsi wa muthabara, inahitaji mtu aibidiishe nafsi yake. Haiji tu yenyewe, mwenyewe uamue hasa uipinde nafsi yako kuizoesha jambo hili wa muthabara, halafu uendelee nayo. Sio jambo la kujaribu siku moja alafu ukasema hii ngumu kumeza na acha. Ujizoeshe uende nalo, halafu ukishalizoea japo kwa kipindi cha muda wa siku kadhaa, mbele tena mwenyewe yale mazoea utakuwa unaendelea nayo, mambo yote yatakuwa at ease, mepesi kabisa. Lima fihi min hamlihim ala tarki ma allafuhu, kuna ugumu wa watu kuachana na mambo ambayo wameyazoea. Min alaqaidi, kuanzia akida zao. Hata kwenye mambo ya siasa watu wanafundishwa itikadi. Sasa itikadi yako ya kwenye chama chako cha siasa ni tofauti na itikadi kwenye dini ya Allah. Kwa hiyo unatakiwa uwe na uwezo wa kupambanua, kuchagua, kujua kipaumbele. Nikishika hichi vitu vingine havitakiwi, niache. Ndo maana yake hiyo. Wanabdhi ma warathuhu, wanatakiwa wavitupilie mbali vitu walivyovirithi kwa wazee wao, min aslafihim, kwa wazee wao, min aladati, katika yale mazoea ya kijamii. Dini imekuja hili haramu, halitakiwi, wamelizoea na wazee wao waliishi hivyo, lakini waambiwa hili kwa hapa dini hii haitaki, uzuie, uachane nalo. Fa anta ya Muhammadun, kwa hivyo kama kwamba Allah anamwambia wewe Muhammad, muarradun limataibin kathira, unakabiliwa na mambo yenye usumbufu mengi. Lazima uwe na maandalizi ya kuweza kuyahimili masumbufu hayo. Wewe kwa kupewa jukumu ulilopewa umekabiliwa na usumbufu mkubwa, shida kubwa itakupata. Wa akhtarun jamma, na hatari kubwa mbalimbali zitakuzunguka. Fi sabili hadhihi da'wa, kwa kupigania dini hii au kulingania dini hii, utakabiliana na hatari nyingi. Na ndio maana hivyo tunaona mfano maisha yake yote ni vita tu, vita kabisa. Watu wanalinda na wanaenzi dini zao, na yeye kaambiwa atangaze dini mpya na ailinde mpaka ishinde dini nyingine. Kazi ngumu ilikuwa inahitaji maandalizi. Kwa hiyo depu ya nguvu kaenda. Wa hamli nasi ala kubuliha, umepewa jukumu sio kulingania tu hii dini, unatakiwa uwashawishi watu waikubali.
Upate wafuasi watakaoisimamia. Fakaifa yumkinuka, utawezaje? Itamkinika vipi kwako antakuma bihadhihi almuhimmati alkabira, kusimamia jukumu hili kubwa, wa anta ala ma anta alaihi min atazammul, wakati wewe ndo kwanza unalalalala hapo usingizi. Utawezaje kubeba jukumu hili kama hujaingia depo? Kwa hiyo achana na mazoea kulalalala, acha, jipinde, ujipe practice ya nguvu uweze kuhimili mashaka ya jambo ulilopewa. Jambo hili lina mashaka, na ili iwe rahisi mashaka hayo, uwe na Mola wako uwe karibu. Walkhuludu ila rahati wasukun, utawezaje wewe kutekeleza jukumu kubwa ulilopewa wakati unapenda kukaa kwenye raha, mapumziko, na unapenda uwe katika utulivu? Hutokuwa kwenye utulivu ukilisimamia jukumu hili. Kwa hiyo lazima ujiandae uhimili hiyo hali ya kutokuwa na utulivu. Walbu'di anil mashaqi, utawezaje kusimamia jukumu hili wakati wewe hutaki usumbufu, unataka ujiweke mbali na mashaka na matatizo? Madamu unaendea jukumu hili, lazima mashaka, usumbufu itakuwa ndo rafiki yako. Kwa hiyo unatakiwa uchukue zoezi la kuhimili masumbufu yote yatakayokukabili. Wa mujahadati nafsi bituli alibadati wa kathiri tahajjudi, unatakiwa usiwe mbali na kufanya ibada sana kwa ajili ya Mola wako na kuipinda nafsi yako. Jinyime raha kwanza ya dunia uweze kufanya maandalizi ya kukabili jambo tukufu lenye faida ya akhira yako. Wa dirasati ayati alqur'ani wa dirasati tafahumi wa tadabburi. Utamiliki vipi suala gumu kama hili wakati utakuwa wewe uko mbali na kusoma aya za Qur'ani na kuzifahamu maana yake? Kwa hiyo tumia usiku, vitu vyote hivi kwa pamoja utavimiliki, vitakuwa vinakuepesishia mazingira mengine magumu yenye utatanishi katika kukabiliana na mambo ya jamii ya watu wasiokuwa na utayari wa kukubali ulichopewa. Fanshat min madjaika idhan, kwa hivyo achana na kulalalala kitandani kwako. Kitanda kwanza kipe likizo, piga zoezi hili. Wastahir ma'dhama lailaka, tumia ukiwa unakesha wakati mrefu wa usiku wako. Fi munajati rabbika, uwe unanong'ona, unaongea na Mola wako. Tumia muda mwingi wa usiku kuongea na Mola wako. Istidadan litahammuli mashaqi dawa, hayo yatakuwa ni maandalizi pekee ya kukuwezesha wewe kubeba ugumu wa dawa. Watabshiri bihadha dini aljadidi, na itakuwa ndiyo njia nyepesi ya kukuwezesha wewe kuwabashiria watu umuhimu wa dini hii ambayo kwao ni mpya. Wayalaha min lafatin karimatin, basi shime shime wanaotaka mafanikio wachukue zoezi hili tukufu sana. Tayaqadha laha qalbun, zoezi hili linaziamsha nyoyo zilizolala. Au tayaqadha laha qalbu nabii alkarimi alayhi salatu wassalam, zoezi hili liliuamsha moyo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fashammara an sa'idin aljiddi wal amal, akapania, akalivalia njuga, akatekeleza zoezi hili Mtume akawa ni mwenye kusimama usiku kwa kusoma Qur'ani, kusali, kumtaja Mola wake, na mchana kukicha yuko katika pirika za kulingania dawa na majukumu mengine ya kifamilia. Ni mtu ana familia, wanahitaji mahitaji, mara kapata wageni wanaosikia taarifa zake wa mbali wanamfuata, wa karibu wanampinga. Kwa hiyo kutwa yuko busy, anashughulika kuongea na watu, na usiku wakati wa kupumzika ndo anaambiwa nao usiku wenyewe asilale usiku kucha, afanye ibada, awe karibu na Mola wake. Wakama baina yaday rabbihi hatta tashaqqaqat qadamahu, Alikuwa Mtume anasimama mbele ya Mola wake usiku mpaka miguu yake inajaa, inavimba, mpaka mkewe siku moja kamkosa kitandani. Mama Aisha kaamka, kajiona yuko peke yake, yuko wapi huyu? Kaangalia chini, kamkuta yuko kwenye sijida. Mama Aisha kakaa kitako juu ya kitanda kumsubiri amalize swala yake, hamalizi. Yani hapo kwenye sijida kakaa, utasema ndo kafa hapo hapo. Mpaka Mama Aisha kaenda kumshika kidole cha mguu kumwangalia imo, lakini alipomaliza akamwambia, unajitesa hivi Mtume, wakati ushasamehewa dhambi zako zinazokuja na zilizopita, tena ya nini mashaka haya? Mtume akaambia, sasa kama nimesamehewa dhambi zangu, basi siwi mja mwenye shukurani? Ndo ninafanya shukurani hivi kwa Mola wangu. Kwa alikuwa yeye anajinyima usingizi, anaacha kitanda chake na mke wake, usiku anafanya wajibu wake wa kuongea na Mola wake. Thumma bayyana ta'ala fadhaila ihya'i llaili bila ibada. Alafu aya inayofuata tutakuja kuisoma kwenye darsa nyingine. Allah anabainisha fadhila ya hicho kisimamo cha usiku. Anayekuwa anamudu kutenga angalau saa 2 za usiku akazitumia vizuri, fadhila anazozipata zinazungumzwa huko. Kwa leo tuweke hapo, narudia tena mara moja hapo tuliposoma. Ya ayuhal muzammilu, ewe uliyelala na kujifunika. Qumi laila illa qalila, simama wakati wa usiku isipokuwa kidogo tu. Simama wakati mwingi wa usiku isipokuwa wakati kidogo ndo upumzike. Mwingi kiasi gani? Akaambiwa nisfahu au inqus minhu qalila, tumia nusu ya usiku kusimama kwa ibada au ipunguze kidogo, au zida alaihi. Kuna kauli tatu hapo, nisfahu au inqus minhu qalila au zida alaihi. Tumia nusu ya usiku kwa ibada na nusu upumzike, au punguza hiyo nusu ya kusimama upate nyingi ya kupumzika, au zidisha nusu ya kusimama ya kupumzika iwe ndogo. 3 options. Nategemea na umeshinda vipi, hali yako ikoje. Siku nyingine mtu kwa kweli anachoka, anakuwa kapigika kimaisha, anahitaji muda mrefu wa kupumzika. Kwa hiyo ukijisikia leo nimechangamka, nitasimama nusu ya usiku. Leo niko vizuri zaidi, nitaongeza muda wa kusimama. Leo choka mbaya, utapunguza muda wa kusimama. Au zida alaihi waratili alqur'ana tartila, au zidisha na huo muda utakaotumia kwa ibada, soma sana Qur'ani, tena kwa tartili, kwa mazingatio. Soma taratibu huku unazingatia. Hii ni msaada kwako katika maisha yako ya kawaida. Kwa nini ufanye hivi? Jawabu, inna sanulqi alaika qawlan thaqila, tutakupa maagizo mazito yanahitaji mtu mwenye kifua cha kuyabeba na kumudu kuendana nayo. Kwa hiyo ili umudu zoezi hili, ndo tiba peke yake, ndo maandalizi muhimu kwa maneno tutakayokupa. Ya ayuhal muzammilu, ewe uliyelala na kujifunika. Qumi laila, simama usiku, illa qalila, isipokuwa muda kidogo wa kupumzika. Nisfahu au inqus minhu qalila, tumia nusu ya usiku kufanya ibada au ipunguze kidogo hiyo nusu. Au zida alaihi, au iongeze hiyo nusu. Waratili alqur'ana tartila. Nini cha kufanya? Soma vizuri Qur'ani kwa mazingatio wakati wa usiku. Inna sanulqi alaika qawlan thaqila, kwa sababu tutakupa neno zito, tutakuletea, tutakutupia, tutakubwagia neno zito. Linahitaji ujasiri, umakini na uwezo wa kulihimili. Aya 5 hizo leo tumesoma, kwa leo zinatosha. Wallahu a'lamu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana Wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar waghfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.